Bwana Yesu asifiwe. So on last Tuesday ama this Tuesday, Pastor alitufundisha kuhusu the grace to finish well. But today nataka niendelee niongee kuhusu the grace to finish strong. Bwana Yesu asifiwe sana. Well and strong haina utofauti. Bwana Yesu asifiwe. So we have to pray for the grace to finish. Neema ya sisi kumalizia. Kwa sababu tunamalizia mwaka, lazima kuwepo na neema. Mungu ametupatia neema. Paulo anasema kwamba neema mliopewa si bure. Kwa hivyo neema hiyo tuliyopewa iko na kusudi la mambo ambayo yangestahili kufanyika na mambo ambayo tungestahili kufaidika kupitia hiyo neema. That's why we need to pray for the grace so that we can finish well according to the will of God. We can finish according to the desire ile Mungu alikusudia. Maana kuna vile Mungu alitamani uweze kumalizia huu mwaka. Kuna vile Mungu alipanga kulingana na kalenda ya Mungu, kulingana na vile Mungu alivyokuwa amekusudia, alivyokuwa amepanga. Alipangia kila mmoja, alipangia kila familia, na alipangia hata kanisa, na pia alipangia taifa na mji. Sasa tusipoelewa vile Mungu alipanga, tutaishi kung'ang'ana na tutamaliza tukidhania kwamba tumemaliza vizuri. Lakini katika ulimwengu wa kiroho tunaonekana tumemaliza vibaya. Tunaweza kuangalia katika familia, kwa sababu labda tutakula, tutasherekea, tutasafiri, tutafanya masherehe tofauti tofauti, tukidhania kwamba kupitia yale masherehe, kupitia kule kukula, kule kusafiri, kule kuvaa, kule kuwa na get together, basi tumemalizia vizuri. Lakini machoni mwa Mungu anapotazama, anaona madhaifu, anaona ya kwamba kuna vile tumeshindwa kufanya vile ama kufika mahali Mungu alikusudia. Sasa Biblia inatuambia katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 7 mstari wa 8, maandiko yanasema hivi: heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu wa rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Maandiko imeongea kuhusu heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. So kuna vile tulianza na kuna vile mambo yameonekana katika mwanzo wa mwaka huu kwa maisha yako, kwa jamii yako, na kuna vile uliendelea. Lakini inaweza kuwa tulianza vizuri, ulianza na nguvu ya Mungu, ulianza ukiwa mzima, ulianza ukiwa na mafanikio, ulianza ukiwa na shuhuda nyingi, na ukaendelea na mambo hayo. Lakini haijatosha kwa vile ulivyoendelea. Kitu ambacho kinachothaminiwa ni vile utakavyomaliza. Na ndio maana Biblia inatuambia heri mwisho kuliko mwanzo. Mwisho wa jambo, hapo ndipo kuna thawabu, ndipo kuna mafanikio, ndipo kuna zawadi. Hapo ndipo tunapata jawabu, tunapata mafanikio, tunapata thawabu, tunapata kama ni ile crown ambayo tunavishwa. Sio mwanzo, sio vile ulianza, ni vile ulimalizia. Na ndio maana nikatoana mfano nikasema kwamba sasa tuko na wanafunzi wamemalizia mitihani. Kuna wale wamemalizia form 4, kuna wale grade 8, kuna wale wamemalizia university. Wote wamemaliza, lakini results zao ndizo zitawaonyesha wamemalizia vizuri ama vibaya. Kuna watu wanatamani matokeo yatatoka lini, kwa sababu wako na ile confidence ya kwamba ule mtihani mimi nimefanikiwa. Ako na confidence ya kwamba kile alichofanya kitakuwa na matokeo mazuri. Na kuna wengine hata hawana haja, yatoke yasipotoka ni sawa. Hata wengine wangelitamani labda zile results zao ziteketee, wasipate hata jawabu lolote, kwa sababu hawana confidence ya vile walivyofanya, wanaona ni failure. Haleluya. So wote wamemaliza, lakini matokeo yatakuwa tofauti. Na sote tutamaliza mwaka, lakini matokeo yanaweza kuwa tofauti. Kwa nini yatakuwa tofauti?
Kwa sababu ya vile ulivyokuwa unamalizia, ni vile utakavyomalizia. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Matthew chapter number 20 verse number 1 to 16, sitasoma lakini nitakupatia mfano. Maandiko yanasema, ama weka tu pale, tunaweza tukasoma kwa sababu ni vizuri pia tusome. Matthew chapter number 20 verse number 1. Hallelujah. Praise be to the Lord. Maandiko yanasema hivi: kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awape katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwatia dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mzabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, nao hao akawaambia, endeni nanyi katika shamba langu la mzabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakenda. Akatoka tena mnamo saa 6, saa 6 na kenda na saa 9 akafanya vile vile. Hata katika saa 11 akatoka akakutana na wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama na mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, katika sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, nendeni nanyi katika shamba la mzabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akawaambia wasimamizi wake waitwao wakulima, walipe ujira wao. Ukaanza wa mwisho na wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11 walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja walidhania kwamba watapokea zaidi, na hao pia walipopokea kila mtu dinari, basi wakiishi kuipokea, wakanung'unika wenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili taabu na heri na mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akawaambia, rafiki, sikudhulumu, hukupatikana nami kwa dinari. Chukua iliyo yako, enda zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa sawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama ipendezavyo? Au ndicho lako lilicho ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Si useme amina? Kwa hiyo mwambie, sitakuwa wa kwanza wa mwisho, bali mimi nitapokea kulingana na vile Mungu amependa. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tuangalie mfano wa hawa watu. Kuna wa kwanza waliingia asubuhi, wa pili wakaja saa 6, wengine saa 9 na mmoja saa 11. Lakini maandiko yanasema baada ya kulipwa, Biblia inasema kwamba walilipwa wote dinari moja. Hao asubuhi wakaanza manunguniko, imekuwaje? Mbona sisi tumelipwa sawa na hao waliofanya sali moja? Lakini huyu mwenye kugawanya alikuwa na sababu. Hakugawanya akiwa amedhulumu, aligawanya akiwa anatenda wema. That means ya kwamba hawa waliokuja saa moja walifanya wakiwa na bidii, wakiangalia jinsi watakavyomalizia. Hawakuangalia masaa walioingia, bali waliangalia jinsi watakavyomalizia. Na ndio maana bidii yao ikawa sawa sawa na yule aliyeingia asubuhi. Praise be to the Lord. Na ndio maana nikakwambia kweli unaweza kuwa ulianza vibaya, lakini bidii yako ya masiku yaliyobakia mbele yako ikasababisha ukamalizia vizuri na yule aliyekuwa maintain uzuri wake wote. Haleluya. So inategemea vile utakavyomalizia, sio vile ulianza. Maana inaweza kuwa ulianza ukiwa umevunjika moyo, lakini unaweza ukamalizia ukiwa umetilika moyo. Unaweza kuwa ulianza vizuri, lakini ukamalizia vibaya. Na ndio maana hata nikakupatia mfano wa wanariadha wale ambao wanakimbia zile long races. Akianza unaweza ukafikiri ni mdhaifu, ni mtu asiye na mbio, Lakini ikibakia la moja kumalizia, hapo ndipo utajua hawa watu kweli huwa wana mbio, maana kila mmoja atakuwa anakazania kumalizia. Tukaangalia wale wa kukimbia zile relay, yule anayepangwa mwanzo, katikati na watatu ni tofauti na yule anayemalizia, maana wanatafuta yule wa kumalizia ndio yule ana mbio zaidi ya wote. Kwa nini haanzi mwanzo, anaanzia mwisho, anamalizia? Kwa sababu anajua baada ya mwisho ndipo kunapewa thawabu. Sio bidii ya kwanza ama ya katikati, lakini ya mwisho. Na hiyo ndivyo shetani anaelewa, wakati wa kumalizia mwaka kuna watu watapewa thawabu, kuna watu watalipwa mema, kuna watu Mungu atawabariki, atawatrasa mambo makubwa kwa ajili ya mwaka ujao. Na ndio maana atahakikisha ameingiza vizuizi, atahakikisha umemalizia vibaya, atahakikisha umemalizia na manunguniko, umemalizia na kuvunjika moyo, umemalizia na mikosi, umemalizia hata na mauti na kilio. Sasa unakuta mwezi wa Disemba most of the people kuna kuaga na maafa katika manyumba zao. Sema nimekataa katika jina la Yesu. Sema nimekataa katika jina la Yesu. Hakutakuwepo na maafa kwa familia, hakutakuwepo na visirani kwa familia, hakutakuwepo na matokeo mabaya katika familia. Nitamalizia vizuri. Haleluya. Maana huo mwisho shetani ameshajua, na ndio maana anafanya juu chini ahakikishe ameinua vitu vyake, amesababisha kusudi lake, ili kazi yote uliyoifanya kuanzia Januari mpaka Disemba usipokee matokeo. Haleluya. Sasa kuna mtu mmoja ambaye tulisomewa hapa ambaye tutamsoma leo, anaitwa Paulo. Katika kitabu cha 2 Timothy verse number 4. Tuanzie hapo. 2 Timothy chapter number 4 verse number kuanzia 6. Paulo anasemaje hivi? Anasema, kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Kwa maana sasa mimi na mimi, ameshaelewa amefika mwisho wa maisha yake. Amejua ya kwamba majira niliyopo ni majira ya kuondoka. Sasa anasimama akiwa na uhakika na miminwa. Lakini angalia, kuna mambo anayaongea Paulo. Mstari wa 7 anasema, nimevipiga vita vizuri. Amevipiga vita vilivyo vizuri. Amepiga vita vilivyo vizuri. Halo? Mwenendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki. Turudi tena hapo. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwenendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Alafu baada ya hayo, hayo gani? Hayo ya kupiga vita, ya kumaliza na hayo ya kulinda. Baada ya hayo ya kupiga vita, kulinda na kumaliza, amewekewa taji ya haki. Kumaanisha taji iko kwa kila mmoja, lakini itategemea vile ulimaliza. Taji ipo, zawadi, Mungu kutuzawadisha mambo mazuri hapo, lakini inategemea. Maana Paulo anatuonyesha kwamba vita vizuri kweli alipiga, imani alilinda, mwenendo amemaliza. Sasa baada ya hayo ndipo amewekewa taji. Kumaanisha hayo yasipoonekana hakuna taji. Vita vizuri visipoonekana, mwenendo usipomaliza, imani usipoilinda, taji haitaonekana. Praise be to the Lord. Sasa nataka tuanze kufafanua hizi vita alivyopiga ni gani na ni nini kilisababisha anavyosema kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri, kumaanisha kuna vita ambavyo ni vibaya. So ushindi wa vita vyako unaweza kweli umeshinda vita vyako, lakini kitu ambacho kitakusababisha katika ule ushindi wa vita vyako upewe taji mpaka huo ulipiga vizuri. Si tushaona wale ambaye tumeangalia wrestling, wale ambaye tumeangalia boxing, tumeangalia karate, huo kuna sheria zimewekwa. Kwa boxing kuna mahali haustahili kupiga mtu, Ni kweli ama ni uongo? Halo? Kuna mahali haustahili kupiga mtu. Kweli unaweza ukampiga na umpige mahali haustahili kupiga na akashindwa na ukawa umewin, lakini kwa sababu haukupigana vizuri kulingana na sheria ya pale, unakuwa disqualified. Lakini kama ulipiga na ukapiga vizuri kulingana na sheria pale, unapata thawabu. Hata wale wa taekwondo ni hivyo, wale wa mereka ni hivyo. Sasa Paulo anaposema vilivyo vizuri, inamaanisha kwamba kitu cha kwanza maisha ya Paulo alielewa ni vita gani anapigana, na hivi vita vinapiganwa vipi na viko vipi. So ili niweze kumalizia vizuri na niweze kupewa thawabu ya haki, lazima nielewe vita vyote nilivyopiga mwaka huu ni vita gani na ni vipi ningelivipiga na ningetumia silaha gani. Kitu cha kwanza unastahili kuelewa vita vyako ni gani. Vita vyetu vinaitwa, they are not carnal battles, they are spiritual battles. Vita vyetu si vya mwili na nyama, ni vya rohoni. So our battles are not physical, they are spiritual. Paulo alikuwa ameelewa, maana maisha ya Paulo tukiangalia mara ya kwanza Paulo alianza vibaya akiwepo Sauli. Alikuwa anapigana vita lakini vibaya. Kweli alikuwa anashinda, lakini alikuwa anashinda kwa njia mbaya, maana alikuwa anapewa ruhusa kwenda kubetray kanisa. Ni vita alikuwa anapiga. Alikuwa anatawanya mikutano, ni vita alikuwa anapiga, lakini ni vita vibaya. But the moment Paulo alipomaliza, alipookoka, akabadilishwa, akaanza kupiga vita vizuri. Na ndio maana anasema vita nilivyovipiga ni vizuri. So I understand. So point number one, he fought a good fight. Inamaanisha kwamba we have to understand our battles, vile tutapigana ndipo tumalizie vizuri. Unaona hizi siku 21 zimebakia, ama hizi siku 20 zimebakia, zinaweza kukupatia nguvu ya vile utapigana vita na upate thawabu. So Paulo, kitu cha kwanza, he understood the battles. Ya kwamba my battles are not carnal. Vita vyangu si vya mwili, vita vyangu ni vya nini? Ni vya rohoni. Na kwa sababu vita vyangu ni vya rohoni, nastahili kuvipiga katika roho. Na kwa sababu nastahili kuvipiga katika roho, lazima niwepo na silaha za rohoni. Haleluya. Naweza nikatoa mfano katika 1 Samuel chapter number 17 verse number 32. 1 Samuel 17:32. Another servant of God ambaye alipigana vita. 1 Samuel 17 verse number 32. Kama umefika hapo sema amina. Nasema kama umefika hapo sema amina. Hatujafika, ndo tunaelekea kufika. Tusome. Daudi akawaambia Sauli, asifadhaike moyoni mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Twende mpaka 45. Sauli akamwambia Daudi, huwezi kwenda, Mfilisti huyu apigane naye, maana wewe ni kijana tu, na huyu mtu ni mtu, na huyu tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujanani mwake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo na baba yangu, za baba yangu, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akanirukia, humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako aliyemuua simba na dubu pia, na huyo Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wa wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa katika makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti. Sauli akamwambia Daudi, nenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Tukwambie kuanzia hapo kwanza, tusomee hapo hiyo sababu. Na akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba. That means ya kwamba Daudi wakati alipokuwa nyikani, kitu alichokuwa anafanya, vita alivyokuwa anapigana, hakuwa anajitegemea yeye, alikuwa anamtegemea Bwana. So alielewa, nikijitegemea mimi siwezi kushinda, nahitaji kumtegemea Mungu. Na kitu kilichomfanya Daudi akamtegemea Bwana ni kwa sababu aliporudi mara ya pili hakurudi peke yake, alirudi akiwa amejazwa na nguvu za Roho ya Bwana. Haleluya. Sijui kama tunaelewana hapa. Hakurudi peke yake Daudi. Baada ya kupakwa mafuta ndipo aliporudi akakutana na dubu na simba. So Daudi akiwa anapigana, hakuwa anapigana kwa uwezo wake, alikuwa anapigana kwa uwezo wa Bwana. Na ndio maana anamwambia, anampatiana testimony ya maisha yake ya kwamba mtumishi wako Daudi, nilipokuwa kule msituni, dubu alikuja anashika mwanakondoo na simba na warukia na wararua. Na alipomaliza hiyo statement akamwambia, na hivyo hivyo yule Mungu aliyenipigania kwa dubu na simba na makucha yao atanipigania kwa huyu mtu ambaye asiyeokoka Mfilisti. So anaamini ya kwamba hata ninapoenda kupigana sipigani mimi, bali ni Bwana atanipigania. Sema amina. Na hivyo ndivyo Paulo alielewa ya kwamba vita vyangu ninavyopigana si vya mwili, ni Mungu atanipigania. Na ndio maana anasema vita vizuri nimevipiga. Haleluya. Tuendelee kutoka 37. May God give us grace. Ndipo Sauli akamvisha Daudi mavazi yake na vita, akampia chepeo cha shaba kichwani, akamvika diria. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajawahi vijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vita hivi, na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Sasa sikiza hapa, Saul amekuwa akipigana kwa Goliathi kwa miaka mingi, siku 40 wanapigana na Goliathi wakiwa wamevaa vile vitu. Lakini kwa sababu vitu hivi vina ishara ya kwamba they are fighting their battle in a physical way, na ndio maana hakuna siku viliwapatia ushindi. Kweli kila masaa Goliathi akisimama, Filisti wanakimbia, Waisraeli wanakimbia, Sauli anakimbia, kwa sababu hawakuelewa vita vyao ni gani. So they wanted to fight in a physical way. Na hivyo ndivyo tumekuwa failure kwa maisha yetu mwaka mzima, kwa sababu tumepigana kimwili. Unapokutana na vita unapigana kimwili. Unapigana kwa maneno, unapigana kwa manunguniko, unapigana kwa huzuni, unapigana kwa kuvunjika moyo, unapigana hata kwa hasira. Wewe vita vyako vingi ni vya kimwili, mpaka ukasane na watu, mpaka upigane utukane, kwa sababu haukuelewa hivi vita vimetokea. Huyu Goliathi alikuwa ametokea, hastahili kuvishwa manguo, sistahili kuvaa masilaha. Na kama nitavaa silaha, silaha zangu ni za rohoni, si za mwilini. Na ndio maana Daudi vilimshinda. Kwa sababu gani? Daudi tegemeo lake alikuwa katika haya mavazi, lilikuwa katika Mungu. Na kwa sababu Mungu ni roho, naye Daudi aliamini mambo ya rohoni, na ndio maana mambo ya mwilini yalimshinda. Alijaribu kuinua nguvu ikamshinda, akasema siwezi, ikabidi avue. Sikia sasa, baada ya kuvua Daudi alifanya nini? Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji alichokuwa nao, maana ni mkoba wake na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia Yule Mfilisti akachukua nini? Mawe matano. Na katika yale mawe matano palikuwa na nini? Na mkoba, alafu palikuwa na kombeo. Hivyo ni vitu vingapi? Hivyo ni vitu vingapi? Alichukua mawe mangapi? 5. Na mkoba wake na kombeo. Vitu vingapi? Namba 7 inamaanisha nini? Namba 7 inamaanisha nini? Standard 7. Nani amesema? Haleluya. Twende pole pole. Hizo ni silaha alichukua. Na tukirudi katika, before tumalizie, tukwamie hapo alafu turuke Ephesians chapter number 6 verse number 10. 6:10. Ephesians 6:10. My father, my father. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si kwa damu, si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya wapepo wabaya katika ulimwengu wa rohoni. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda siku ya uovu, na mkiishi kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni mkiwa mmejifunga kweli viunoni, silaha ya kwanza, na kuvaa diria ya haki kifuani, silaha ya pili, na katika viatu vilivyofungwa kwa miguu mwenu mwe tayari kutangaza injili ya amani, silaha ya tatu. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, silaha ya nne, ambayo kwa hiyo twaeni ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tuendelee. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu, silaha ya tano, na upanga wa rohoni, silaha ya sita, ambao ndio neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali katika Roho, silaha ya ngapi? Ya saba. Umeelewa sasa? That was the revelation David alikuwa nayo, na ndio maana akamuangusha Goliath. He took 7 armors of God. Hello?
Amen.
Geukia jirani yako muulize, ulibeba silaha ngapi mwaka huu? Ulibeba silaha ya hasira, chuki, wivu, masengenyo, kiburi. Hizo ndo silaha umepigana nazo mwaka huu. How do you expect utamalizia vizuri? Tusafiri pole pole tu. Maana anaposema vita vilivyo vizuri nimevipiga, kumaanisha hivi vita ili nishinde lazima niwe nimeelewa ni vita aina gani. Lazima nielewe vinapiganwa vipi na silaha zake ni zipi. Na ndio maana Daudi, turudi sasa kwa Daudi. Goliathi hakuhitaji mambo mingi, mishale, mikuki, sijui nini na nini, vile vyuma walikuwa wanavaa. Na ndio maana wakawa wanakuwa defeated. Kila masaa wakiamka wanakimbia. Kila masaa wakiamka wanakimbia. Kwa sababu gani? Kweli walikuwepo lakini hawakuweza. First Samuel 17 kuanzia tulifika 17, tulifika 30 something hapo, 35, 36. 36. Tulifika 36 eh? Na majeshi na mtumishi wako alikuwa tuendelee 37, 38, I think tulifika 38. 30, 39 tulifika. Akachukua 39. Sasa hizi silaha saba ndizo alizochukua, ndo tumesoma katika kitabu cha, maana katika Agano Jipya imekuwa revealed, lakini katika Agano la Kale ni kivuli, imeongea kimafumbo, na ndio maana anasema mawe matano.
Sasa katika kila jiwe limesimamia, na katika lile jiwe alichukua only one stone. Hakupigana na mawe yote matano, alichukua jiwe moja. Tukiendelea hapo, tuendelee. Huyo Mfilisti naye akamsongelea Daudi na akamkaribia, na mtu yule aliyechukua ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipomtazama huyo na huku akamuona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana na ni mwekundu, tena ni sura nzuri, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata unijie na kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamlaani. Kitu cha kwanza alitupa laana kupitia miungu yake. Alafu sikia Daudi naye anafanya nini? That's why ni vizuri kureverse. Mfilisti akamwambia Daudi, akamwambia Daudi baada ya kumlaani kwa Mungu yake, Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na ufumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliyemtukana. Sikia vile anasema. Turudi tusiwe na haraka. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe umenijia na mimi kwa upanga. Haleluya. Anaanza kudenounce yale mambo yake kwa upanga, maana hiyo ndio silaha. Anaziexpose kwa upanga, kwa fumo, kwa mkuki, na bali mimi nimekukujia kwa jina la Bwana, la Bwana wa majeshi. Kumaanisha all soldiers and they are under that Lord. Kwa hivyo hata mabwana wako, hata majeshi yako, wewe Mfilisti, yako chini ya Bwana wangu. Sasa nimekukujia na hilo jina. Kumaanisha hajaenda peke yake. Kwa sababu gani? Amejua vita si vyake, vita ni vya Bwana. So Daudi alikuwa na ufahamu alipokuwa anapigana. Na hiyo ili tumalizie vizuri, lazima tuwe na ufahamu ya vile vita ambavyo tutapigana. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Mungu mwenyewe anasema vita si vyenu, vita ni vyangu mimi Bwana. So Daudi amemweka huyo Bwana atangulie, nimekukujia wewe. Wewe umenikujia na vitu vya kuonekana, lakini mimi nimekukujia na huyo mwanzilishi wa vita vyote kwa majeshi yote ambaye ni Bwana. Alafu anasikia vile anamtolea unabii. Siku hii ya leo Bwana atakuua mikononi mwangu. Sio nitakuua, ni Bwana atakayekuua. Yaani ameshapatiana vita kwa Bwana apigane. Hakuna siku utapatiana Mungu vita alafu Mungu ashinde. Kwa sababu hakuna siku Mungu ameshaishinda. Lakini Mfilisti alisemaje? Leo mimi nitakuangamiza na nyama ya mwili wako nitaipatiana ndege wa angani. So kumaanisha Goliath akawa anapigana mwenyewe. Lakini Daudi hapigani mwenyewe, anapigana, anapatiana Bwana. Anamwambia siku hii ya leo Bwana atakuua mikononi mwangu. Kumaanisha mikono yangu si mimi nitakayepigana, ni Bwana atahusika kwa mikono yangu akushughulikia. Halo? Ni vita vingapi mwaka huu umepigania Bwana amekupigania? Because you want to finish well. Si unatamani kumaliza vizuri? Ni vita vingapi mwaka huu ulipatiana kwa Bwana? Ama wewe unapiganiaga mwenyewe tu? Wataniona, watajua wokovu si ujinga. Sema amina. Kuokoka si kufinyiliwa. Na ile hali Mungu anasema vita atapigana mwenyewe, si wewe utapigana. Sasa Daudi alikuwa na ufahamu. Akamwambia leo utakuwaje? Nitapatia, atakupiga na atakuondolea kichwa chako. Mungu mwenyewe ndiye ataondoa kichwa chako. Anasema nami nitakupiga, nitapata mkono wangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani Wanyama na mizoga ya majeshi wa Filisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yupo Mungu katika Israeli. Haleluya. Mungu alipo take over, Daudi akafuata nyuma. So nafasi ya kwanza ilikuwa, yani Daudi alikuwa na ufahamu. Statement ya kwanza vile anasema, siku ya leo Bwana atakuua mikononi mwangu. Hiyo sasa amejua nafasi ya Bwana ni kumaliza. Alafu nafasi ya pili ni mimi, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Bwana atakumaliza katika ulimwengu wa kiroho, alafu mimi nitakuja physically nikumalize. Na ndio maana vita vyako vitaanza rohoni ndio ushinde kimwili. Alielewa kwamba sisi tu wafanyikazi pamoja na Bwana, sitapigana peke yangu. Kuna nafasi ya Bwana na kuna nafasi yangu. Na ndio maana akamwambia sasa mimi nitafanya nini? Bwana akishakupiga, akishakuua kwa mikono yangu, sasa mimi nitachukua hatua ya kukukatakata, nikuondoe kichwa chako nikiweke kando, alafu mzoga ya miili yako na jeshi lako niwapatiane ndege na wanyama wa msituni wakukule, ili kwamba dunia nzima ijue kwamba yupo Mungu katika Israeli. There is God in Israel. Alafu endelea usikize vile anafanya. Nao jamii ya watu wote pia watajua ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mikuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia nyinyi mikononi mwetu. Mungu ndio atahusika kuwaleta kwa mikono yetu. Tuendelee. Ikawa hapo Mfilisti alipojinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akamkimbilia jeshi lile ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni. Anafanya nini? Akatwaa humo jiwe moja, silaha moja. Mfilisti hakuhitaji silaha nyingi, alihitaji silaha moja. Alafu alipotoa akaitupa silaha moja mfukoni, akaitoa humo jiwe moja, akaitupa na kombeo lake, akampiga Mfilisti katika upaji cha uso. Jiwe hilo likamwingia kipaji, Akaanguka chini kifudi. Alimpiga wapi? Alimpiga wapi? Alafu akaanguka wapi? Alianguka kifudifudi. Ili neno la Mungu litimie, kila goti litapigwa. Kila goti litapigwa na litasemaje? Litasema? Na kila ulimi utakiri kuwa. So Goliathi alianza kumwinamia Mungu kwa kushindwa. Akaanguka kifua. Hakuanguka upande huu wala kuanguka upande huu, alianguka chini kwa ishara ya kwamba kila goti litapigwa. Praise be to the Lord. Hiyo ni sermon ya siku nyingine. Ni nini alitumia? Only one silaha ikiwa imefanywa, imewekwa katika kile kinini. So wakati nitakapokuwa nafundisha maana hizi silaha na hizi kombeo, zile kombeo, nitakuonyesha kombeo ilikuwa silaha gani pale Apostle Paul anasema, lakini si leo sasa kwa sababu ya muda. Ndio utaelewa kombeo ilikuwa ni silaha gani na lile jiwe lilikuwa ni silaha gani. Kwa sababu as we are fighting battles, hatufight kwa sababu watu hupigana. Tuna fight kwa sababu tumeelewa vita ni gani na ni silaha gani tunazostahili. Kwa sababu ili nimalizie vizuri, lazima nipigane vita vizuri. Hiyo ni point ya kwanza nimeongea. Praise be to the Lord. Hallelujah. Sijui next week tutamalizia, kuanzia next week tutaendelea na point ya pili, finishing the course and keeping the faith. Finishing the course. Uweze kuelewa ni wapi Mungu alikuwa amekusudia ufike. Umeshawahi fika? Maana lazima uangalie kuanzia Januari mpaka Disemba kuna mahali Mungu alitamani ufike. Na ukishafika hapo ndio umemalizia ile course. So nikakwambia kumalizia vizuri haimaanishi tu ni kuona mwaka na kumalizia. Kuna mambo ya roho lazima uyachunguze ulimaliza.
Ndio maana ni vizuri mwisho wa mwaka tunajipimaga kwa skeli ya Mungu. Vile Mungu alivyokusudia ndio hivyo. Alafu tukija pointi ya mwisho inasema keeping the faith. Have you ever kept the faith? Je, tume keep the faith? Maana kama vitu vidogo vidogo vimeshinda tumeshindwa kuvifanya. Hata nadhiri tulizoweka hatujazitimiza, we have not kept the faith. Hata dhabihu tunazotoa sizo zile, maombi tunaomba sio yale. Tumeshindwa kuweka imani, tumekulinda imani. Kwa sababu hayo ni baina ya imani ambaye Mungu ametuaminia. Sasa baada ya kujichunguza na kujipima, hapo ndipo sasa before you finish the year lazima uingie katika repentance. Kumwambia God, have mercy on me. Kwa sababu have never fought a good fight, have not kept my faith and have also not finished the race. Have mercy on me and give me another chance ya mwaka ujao. Kwa sababu ukimwambia Mungu akupatie another chance, na hii chance amekupatia mwaka huu umeifanyia nini? Hello? Ndio maana vizuri after Thanksgiving tunaingiaga kwa repentance. Kwa nini? Kwa sababu tumeangalia kama kweli tulimalizia vizuri, tulipiga vita vizuri, tulimalizia mwendo vizuri, ama tulikeep imani. Na kama hatujafanikiwa kuyafanya haya yote, basi we need the repentance, we need the mercies of God. Hapo ndipo Mungu naye atupatie grace ya kucross over. Maana kama hatutapatana na Mungu tutavuka mwaka, lakini uthamini ule Mungu alikuwa amekusudia kwayo hawezi kutupatia. Kweli tutavuka kama watu wa kawaida, lakini ulimwengu wa kiroho Mungu hana habari na sisi. Na ndio maana unakuta mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka wengine ubackslide. Mwanzo wa mwaka wengine hupoteza mwelekeo. Mwanzo wa mwaka mwingine huanzisha mambo mengine tofauti. Wanatoka katika koli ya Mungu. Ni nini kilisababisha? Kwa sababu haukuelewa vita vile ungestahili kupiga, mwenendo kama uliumaliza na imani ulilinda. So haukuja kwa Mungu kujipatia nafasi nyingine kwa njia ya repentance. Na ndio maana mwaka ulipoanza ukajifungulia mambo mengine. Mwingine hata anaacha divine position yake. Anaacha kile Mungu alikusudia afanye. Tunasema mwaka huu afadhali nijaribu hivi. Huko kujaribu ni Mungu amekwambia uende ukajaribu huko, ama ni idea yako kwa sababu ulifail mwaka ule uliopita. Na kama ulifail na ukajipima ukaona nilifail, there is God of another chance. Na ili aende anipatie another chance, lazima niende kwa njia ya repentance. Nimeshaelewa makosa yangu, nimeshaelewa nimemfail mwaka huu, maana hata vita vile nilivyokuwa napigana si vile Mungu alikuwa anataka nipigane. Maana hata vile Mungu alikuwa anataka nimalizie ile kazi si vile nimeimalizia. Maana vile alivyotamani nilinde ile imani si vile nimeilinda. Bwana, nahitaji rehema zako, unisamehe na unithamini tena mwaka ujao. Sema